Ni William Sila. Mfanyabiashara mmoja katika mji wa Busia ameponea kuuawa baada ya wafanyabiashara wengine kumhusisha na ushirikina. Jamaa hao wanadai kuwa mfanyabiashara huyo alisababisha kijana mmoja mchuuzi wa eneo hilo kupatwa na upungufu wa akili na hivyo basi wakaonelea ni heri kumtoa uhai. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa kituo cha Busia Makau Masai amethibitisha kutokea kwa matukio hayo na akawatahadharisha wananchi kunradhi kuhusiana na kujihusisha na vitendo vya ushirikina.
Anauza viatu pale pale. Huyu baba aliwacha mzigo pale, akija jioni akapata mzigo moja hakuna, na mzigo aliweka kwenye mkokoteni ya huyo mtoto. Sasa akashuku huyo mtoto, aya, akaja akachukua mtoto akapeleka mtoto penye hatujui. Mtoto kurudi, mtoto hawezi ongea, mtoto hawezi fanya chochote, ati amempea vitu za uganga.
Mshukiwa Paul Njeru Njagi ametiwa mbaroni hadi uchunguzi ukamilike kwa sababu kujihusisha na uganga ama uchawi na vitu vya uchawi ni hatia kwa serikali, no, ni hatia kwa sheria za Kenya.